Naamini nchi hii tumepoteza wanasiasa wazuri kwa sababu ya fitna za kisiasa, pengine wameshindwa kuyapata madaraka au wamepoteza madaraka kwa sababu ya fitna za kisiasa.
Mwanasiasa Tumefikia mahali ambapo mtu mwadilifu kusurvive nayo ni ngumu sana.
Unasema
Mtu mwadilifu kusurvive tunavyokwenda ni ngumu sana.
Mwanasiasa mwadilifu au
Mwadilifu kusurvive
ndani ya serikali.
Mizengwe itatafutwa tu, na alisema Polepole, na nenda nini, mwa mnafanya research, si ninyi tafuta clip ya Polepole. Mwenezi wa chama alisema vitu vinne kule vitafanya nini, vitakukuta. Sijui kama nitakumbuka vyote, lakini anasema ikishindikana utawekewa mizengwe, ikibidi utauawa. Si ni Polepole? Sio tu, hata na wafanyakazi wa serikali, watendaji waadilifu, wakisema huyu anakwamisha mambo, huyu transfer huko mbali, asitukwamishe.
Naamini nchi hii tumepoteza wanasiasa wazuri kwa sababu ya fitna za kisiasa, pengine wameshindwa kuyapata madaraka au wamepoteza madaraka kwa sababu ya fitna za kisiasa.
Mwanasiasa Tumefikia mahali ambapo mtu mwadilifu kusurvive nayo ni ngumu sana.
Unasema
Mtu mwadilifu kusurvive tunavyokwenda ni ngumu sana.
Mwanasiasa mwadilifu au
Mwadilifu kusurvive
ndani ya serikali.
Mizengwe itatafutwa tu, na alisema Polepole, na nenda nini, mwa mnafanya research, si ninyi tafuta clip ya Polepole. Mwenezi wa chama alisema vitu vinne kule vitafanya nini, vitakukuta. Sijui kama nitakumbuka vyote, lakini anasema ikishindikana utawekewa mizengwe, ikibidi utauawa. Si ni Polepole? Sio tu, hata na wafanyakazi wa serikali, watendaji waadilifu, wakisema huyu anakwamisha mambo, huyu transfer huko mbali, asitukwamishe.
Mchungaji Mwamposa Bulldozer, upo katika mkutano mkuu maalum, tupe neno lako, umeshuhudia nini hasa cha kipekee?
Mimi ndo nimeingia saizi, lakini nashukuru Mungu tu kwanza kwa mwaliko ambao tumepewa mwaliko kama viongozi wa dini, na tunaamini mkutano huu ni mkutano ambao ni wa baraka.
Viongozi wa dini mmepata nafasi ya kipekee kabisa kuhudhuria mkutano huu mkuu maalum, na leo hapa umesikia kelele zimekuwa nyingi kwa aliyependekezwa Mheshimiwa Stephen Wasira. Kuhani Musa, nafasi hii na namna ambavyo mambo alivyoenda umeitazama kwa sura gani hasa?
Tunaitazama kwa sura ambayo ni nzuri kwa sababu ndo mchakato wa kuwapata viongozi ambao watatusaidia kuongoza na kusimamia taifa letu. Kwa hiyo tunashukuru mchakato umeenda vizuri na tunashukuru pia kwa kupata mwaliko kuwa sehemu ya tukio hili. Kimsingi chama hiki kiko imara na kina viongozi wengi ambao wengine wameshajulikana, wengine wameshajipambanua kwa kazi zao. Kwa hiyo hata huu uchaguzi ambao umefanyika, nina uhakika wamezingatia vigezo kwa kufatana uzoefu wa kiongozi huyu ambaye amepatikana, na tuna matarajio makubwa kwamba kwa umahiri wake nchi itakaa pazuri.
Tuna imani katika Mungu zaidi. Ni yapi maneno yako sasa kwa Tanzania baada ya hiki ambacho tumekishuhudia hapa Dodoma?
Maneno yangu ni kwamba tuendelee kuwaunga mkono viongozi wa chama na viongozi wakuu wa serikali na kuendelea kuwaombea, isiwe zaidi kuwapiga vita na kuwavunja moyo, tuwaunge mkono kwa sababu kila mmoja anawekwa na Mungu na kwa ajili ya ustawi wa taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo viongozi wa dini, kazi yetu ni kuwaombea, lakini wananchi wote kwa ujumla waunge mkono jitihada hizi na waunge mkono viongozi kwa sababu wamewekwa kwa ajili ya ustawi wa taifa letu.
Chakula cha siku moja kiliharibu maisha yote ya mwanadamu. Chakula cha kujiangalia tu, wewe umeshiba, wewe una mazingira mazuri ya kushiba, ya kupata, Mwanadamu usipoangalia uchungu wa mwingine, maumivu ya mwingine, kwa sababu wewe umepata connection, umepata mkondo. Nataka ujue ya kwamba kuna kizazi kinakuja mbele yako ambacho mambo kwa kadri yatakavyoenda kuharibika kwa sababu ya aina hii ya maisha, hakitatengeneza haya mambo. Nina jambo ambalo na hoji kwamba waitwao wasanii, waitwao watu mashuhuri, waitwao wahubiri, kushiriki mikutano, vikao vya kisiasa, kushiriki mikutano, vikao vya kisiasa, huko sio kuchanganya dini na siasa. Wahubiri, wasanii waitwao watu mashuhuri kupongeza kinachofanywa na wanasiasa wanaokuwa kwenye vikao, wanapitisha, wanafanikisha, wanajadili jambo fulani bovu au jema, huko sio kuchanganya dini na siasa. Huko sio kuchanganya mambo mengine na siasa. Kweli kuchanganya dini na siasa ni kupinga tu, yani ukipinga tu jambo ovu baya lenye madhara likifanywa na mtu anayekuwa na mamlaka fulani, kweli huko ndo ya Kaisari tumwachie Kaisari, ila kumsifia Kaisari, kushiriki mambo ya Kaisari, vikao vya Kaisari, mipango ya Kaisari, huko sio ya Kaisari kumpa Mungu. Anyway, mjadala mkubwa hapa ambao ninataka nikujulishe, chakula cha siku moja ndicho kilicholeta madhara makubwa duniani. Chakula cha siku moja hiki ambacho leo ukiitwa kila mahali panapoonekana pana mpunga wa kutosha, ama bila kwenda utahatarisha mikondo yako ya ulaji, kuonekana kwamba ni ujanja. Nahakikishia matunda ya uharibifu utakaoendelea, ikiwa tu nafsi yako inakushuhudia kwamba sehemu kubwa ya mambo unayounga mkono, mambo unayoyashiriki ni mambo yenye hila, ni mambo maovu, ni mambo yaliyoleta madhara. Unakiunga mkono kikundi fulani, chama fulani, pengine mnadiriki mpaka kuvaa jezi za vyama hivyo, vikundi hivyo, jumuiya hizo. Unashiriki, unapongeza, unaona sawa, mabaya hauyapingi kwa sauti ya kuwatisha watu hao. Matunda ya uharibifu unaojengwa, unaotengenezwa na aina hiyo ya maisha, utayala wewe, utayala wewe na vizazi vyako, utayala tu. Kuna kitu hapa nitakusomea ambacho nasema hey, wapi mimi karibu na kufa. Hautakufa kabla haujaona matunda ya aina hiyo ya maisha ya unafiki, ya kuyaponya maisha yako tu, ya ubinafsi, ya kujiangalia wewe tu. Sikiza nikusomee maandiko katika Biblia. Inasema hivi katika Mwanzo sura ya 25 mstari wa 29 na kuendelea, anasema Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya uzaliwa ya mzaliwa wa kwanza.
Esau akasema, tazama, mimi ni karibu na kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza, na akasema, kwani kitatokea nini? Kwani kuna madhara gani? Shida iko wapi? Kwani amenizidi miaka kwa sababu hiyo? Heshima ina thamani kuliko mali. Ubinadamu, utu, uhalisia wa roho yako, kila ambacho unakijua kwenye moyo wako, hiki sio kizuri, hiki ni kizuri. Kusimama na msimamo wa moyo wako kuna thamani kuliko miaka yako, kuishi kwako, kufa kwako, utajiri wako, sifa, pongezi utakazopongezwa. Narudia tu kuambia, chakula cha siku moja, ulaji ambao unaweza ukala leo, fahamu ya kwamba kama tu jambo moyo wako nao unakushuhudia kwamba sehemu ya haya tunayoyaunga mkono ni maovu, ni mabaya, yameleta madhara, yataleta madhara. Huyu unayemuunga mkono leo, huyu unayekuwa karibu naye leo, ameshafanya kikundi hiki, chama hiki, jamii hii imeshafanya mabaya moja, mbili, tatu, na wewe unaonekana sehemu ya watu hao. Na moja ya kitu ambacho napenda nitahadharishe ni kwamba unajua, ni rahisi sana kumtoa mtu aliyekuwa na support kitu chema, kumfanya kuwa mbaya, na huyu mtu mbaya aliyemgeuza huyu kuwa mbaya asione tatizo lolote. Lakini ni vigumu sana kumgeuza mtu mbaya kumleta karibu na wewe wakati amefanikisha mengi mabaya. Kwa hiyo inawezekana vikundi vya wahubiri, vikundi vya wasanii, watu mashuhuri vimewahi kujihusisha kuunga mkono jitihada fulani njema, alafu baadaye ikatokea jitihada fulani yenye makusudi maovu, nako vikaunga mkono, alafu vinajua tu ikija kutokea mwingine mwenye makusudi mema, napo tutajifanya na sisi wema. Mwogopeni Mungu, iogopeni teknolojia. Naishia tu hapo. Nahakikishia matunda ya kudharau utu wako, kudharau moyo wako. Unajua Waislamu kuna msemo mmoja anasema, sijui onyesha ubaya wote upinge, ukishindwa basi hata ununie tu. Hiyo lugha nadhani wanaielewa vizuri wanaofuatilia mambo ya Kiislamu au Waislamu wenyewe. Mimi ninachosema ni kwamba ubaya kama huwezi kusema, ukisema ubaya moja kwa moja unapata hatari, madhara. Jambo linalofuata umeogopa hayo, tafadhali usishiriki, usiupongeze, usiushirikiane na ubaya huo na mbaya huyo, wala usipongeze. Sikwambii, siwaambii, huko mnakozunguka ni wabaya. Roho yako ni shahidi, na moyo wako uwe na thamani kuliko chakula cha siku moja, kwa sababu hivi hata useme ni vya siku nyingi, au yaani tunapata mazingira rahisi ya kufanya kazi, kusajiliwa makampuni yetu, kupunguziwa, kujitetea, kucheza, alafu ni chakula cha siku moja. Matunda ya unafiki, matunda ya kuyaponya maisha yako leo, utakula wewe na uzao wako.
Niamini mimi. Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mzuri wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Sasa hapa ni ujadili huu kama mti, kama matunda, kama chakula. Mbona kula nasemaga ni zinaa? Si nacho mnasema mnakulana nacho ni chakula. Sasa ni ujadili kama chakula, chakula cha siku moja, kama ni zinaa, zinaa siku moja itaharibu kila kitu kwenye maisha yako. Muulize yoyote mtu aliyezini. Biblia katika Mithali 6 inasema kwamba fedheha yake haifutiki. Fedheha yake haifutiki. Chakula cha siku moja kwa namna isiyopasa, ili tu ujifurahishe, ujiburudishe, uonyeshe mjanja, wakati unajua kabisa kina madhara, matunda yake utakula wewe na uzao wako na jamii yako. Na ukishia, kuna watu mkiwa hai ama mmekufa, watoto wenu watawatandika fimbo ama watatandika makaburi yenu, kwa sababu sehemu kubwa ya mnavyovifanya wataviona kwenye teknolojia. Mwogope Mungu, iogope teknolojia. Heshimu roho yako, heshimu roho yako. Kitu kibaya, kitu kibaya usikiite kizuri. Kitu kibaya, mtu anayefanya vibaya usimwonyeshe sura, usimchekee, usimwonyeshe anafanya mazuri. Ukishindwa kumwambia, jitenge naye, mnunie, kaa mbali naye, usishiriki mambo yake. Nakutangazia, najua haya ndiyo yameniacha mimi katika uchungu wa maisha, lakini basi na mimi niseme, kwani na miaka mingapi ya kuishi? Kwani kuna sababu gani ya kuishi kwenye dunia ya aina hii? Potelea pote, acha hayo yaliyosalia kutukuta yatukute. Katika Mithali sura 17 mstari wa 15 anasema, yeye asemaye kwamba asiye na haki ana haki, naye asemaye kwamba mwenye haki hana haki, hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana. Nafsi yako inakwambiaje? Yale mnayosifia kweli ni mazuri? Na hata kama ni mazuri, yanakuwa mbadala wa mabaya yanayokuwa yametendwa, yanauficha ubaya unaokuwa umetendwa. Na kujulisha wewe usemaye kwamba asiye haki ana haki, na wewe usemaye kwamba mwenye haki hana haki, wote mnafanya chukizo kwa Mungu. Mnaosifia, mnaopongeza jambo ambalo roho yako, nafsi yako inakwambia hili ni baya, hili ni baya, hili sio sawa. Chama hiki, kikundi hiki, watu hawa, jamii hii, kanisa hili, dini hii, mhubiri huyu, haya anayofanya sio sawa. Kumuunga mkono, kumsifia, kuwasifia, kuwapongeza, kushiriki katika Mikutano yao, mazungumzo yao, vikao vyao, posho zao kuzishiriki. Matunda ya furaha, faida hii unayoipata utayala wewe na uzao wako. Katika Mithali 28 mstari wa 4 anasema, waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao. Waiachao sheria huwasifu waovu, bali waishikao hushindana nao. Nachokifanya hapa ni najaribu kushindana na mnaosifia wabaya. Waovu ni wale wanaofanya jambo la kibinafsi linaloleta faida kwao wenyewe, huku likiwa linaleta madhara kwa jamii kubwa ya watu. Katika Timotheo wa pili sura 3 nasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa, mstari wa kwanza, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kuna nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapenda wanasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikaa na nguvu zake. Hao nao jiepushe nao. Lakini sisi tunaambatana nao. Kwa nini? Wana connection ya ulaji wetu. Kwa nini? Itakuwa vigumu kusurvive duniani, kuhubiri, kuomba, kuimba, kupata makongamano, matamasha, kusafiri, kwa sababu ndio walioshika mpini. Biblia imeagiza uwe mwaminifu hata kufa. Mtu wa Mungu, mimi nasema kama ni kutosafiri usisafiri, kama ni kanisa, ni kampuni, ni usisajili, kama ni kusafiri usisafiri, kama na kuhakikishia matunda ya woga wako, unafiki wako, utayala wewe na uzao wako. Utamu wa chakula si wingi wake, si ubora wake, ni usahihi wake. Chakula cha dengu, chakula kizuri, chakula cha hoteli chenye sumu kinaua. Chakula kizuri kilicho na damu nyuma yake, chakula kizuri kilicho na ubaya wa aina yoyote, athari zake utakula wewe na uzao wako. Nimefika mwisho. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, ama afae katika Bwana tangu sasa, baada ya kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.
Naamini nchi hii tumepoteza wanasiasa wazuri kwa sababu ya fitna za kisiasa, pengine wameshindwa kuyapata madaraka au wamepoteza madaraka kwa sababu ya fitna za kisiasa.
Mwanasiasa Tumefikia mahali ambapo mtu mwadilifu kusurvive nayo ni ngumu sana.
Unasema
Mtu mwadilifu kusurvive tunavyokwenda ni ngumu sana.
Mwanasiasa mwadilifu au
Mwadilifu kusurvive
ndani ya serikali,
mizengwe itatafutwa tu, na alisema Polepole, na nenda nini, mwa mnafanya research, si ninyi tafuta clip ya Polepole. Mwenezi wa chama alisema vitu vinne kule vitafanya nini, vitakukuta. Sijui kama nitakumbuka vyote, lakini anasema ikishindikana utawekewa mizengwe, ikibidi utauawa. Si ni Polepole? Sio tu, hata na wafanyakazi wa serikali, watendaji waadilifu.
Wakisema huyu anakwamisha mambo, huyu transfer uko mbali, asitukwamishe.
Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kulingana na Baba yangu Mwokozi, hakuna anayetosha kama Baba yangu Mfariji. Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova.
Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kulingana na huyu Mungu awezaye. Ni nani alinganishwe na huyu Mungu mwenye nguvu? Amebadili historia zetu, twaona vyema kuambia alivyotosha kwenye mili, kwenye fahamu na maisha yetu. Tokea hapo sasa tumejua ubinti na Mungu inawezekana kwa kufanya kazi, ibada kwa nguvu, kuomba sana na kufunga. Maana twasema
hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova.
Nimemwona anapendeza, nimemwona Bwana anapendeza, nimemwona, nimemwona huyu Yesu anapendeza, anapendeza, nimemwona anavyopenda, anapendeza.
Nimemwona Bwana anapendeza, nimehakiki kweli Mungu yupo, tena nimethibitisha kweli Mungu waweza.
Siku zote tukisema Mungu tunamaanisha wema, na tukisema shetani tunamaanisha ubaya. Tukisema tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kumsaidia mchungaji wetu kawepo uraiani sasa, tunamaanisha kwamba tunawashukuru watu wa Mungu wote walioshughulika kwa namna nyingi, kwa kupiga kelele, kupaza sauti, kutoa fedha zao, kwenda kumwona gerezani, kuchangia hela za rufaa mpaka mzee wetu akawa uraiani sasa. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Amen. Nimemwona Yesu anapendeza, Mwokozi wangu, nimemwona mpenzi mwema, anapendeza, rafiki wa karibu, nimemwona Bwana